Lima TV, uvungu wa habari.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa aina hii ya matokeo ambayo tumepata, lakini tunawapongeza wachezaji wetu kwa kupambana kwa dakika 90 na hatimaye tukafanikiwa kupata sare ya bao 1-1. Kwetu si matokeo mazuri sana kwa sababu tulihitaji zaidi kupata ushindi, lakini hata hiki ambacho tumekipata tunawapongeza wachezaji wetu kwa namna ambavyo wameweza kupambana na hatimaye kupata sare ya bao 1-1. Tulijiandaa vizuri kwenda kupata matokeo kwa maana ya alama tatu, lakini mpira huwa ndo na matokeo hayo. Kuna wakati unapata kile ambacho haukustahili. Yote kwa yote, tunaichukua alama moja ya leo, tunaangalia mchezo unaofuata, twende tukanufaike zaidi. Yale makosa ambayo yamefanyika katika mchezo wa leo, Mwalimu Benchikha na vijana wake wanazo siku mbili za kufanya marekebisho hapo kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Geita Gold hapa hapa Kirumba, na kwenda kufanya marekebisho na hatimaye tuje tukiwa bora zaidi. Yote kwa yote, tumeyapokea matokeo haya, tunawapongeza wachezaji wetu kwa sababu wangekuwa ni watu wa kukata tamaa, basi wangeweza kukubali bao moja lile lile, lakini wakaendelea kupambana, wakaendelea kupush na hatimaye wakasawazisha, na dakika za mwishoni tulikuwa na nafasi ya kuandika goli jingine la pili, lakini haikuwa vile, mpira ukatoka 1-1. Tunawapongeza wachezaji wetu, benchi la ufundi kwa namna ambavyo wamepambana kuipigania Simba hii leo, na sisi kama mashabiki hatuna cha kuwadai sana. Kazi kubwa wamefanya. Tumecheza na timu ambayo na wenyewe walikuja na mbinu zao kadha wa kadha za kuweza kutuzuia na hatimaye wakapata bao moja. Tunawapongeza wapinzani vile vile, lakini tunawashukuru pakubwa kabisa mashabiki wa Simba wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa namna ambavyo wamejitokeza kuishangilia Simba yao.
Ahmed, mmeridhishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu yenu?
Ya, tumeridhishwa kwa sababu mpira ni ufundi na mapambano. Ufundi umefanyika na mapambano yamefanyika. Wachezaji wetu wamepambana kwa nguvu yote na hatimaye tukaweza kupata bao moja. Kwa aina ya mpinzani ambaye tulikuwa tunacheza naye na mbinu ambazo alikuwa anacheza nazo, kama wachezaji wetu wasingekuwa bora kimbinu na bora kimapambano, basi manake ngoma ingeishia kuwa 1-1 bila. Lakini tumeridhika kwa sababu tumeona ile spirit ya wachezaji kupambana, tumeona tafuta matokeo, tumeona wachezaji wakipambania Simba. Sasa kama majemedari wetu wamejitoa kwa nguvu yote, hatuna budi sisi mashabiki kuridhika na kile ambacho wamekifanya. Matokeo ya sare ya bao 1-1 si matokeo rafiki sana ambayo tuliyahitaji ama tunayapenda, lakini kwenye football kuna wakati lazima uheshimu aina kama hiyo ya matokeo kulingana na aina ya mpinzani ambayo umecheza naye ama mpinzani ama mbinu za mpinzani ambazo amekuja nazo. Kwa hiyo kwenye hoja ya kuridhika, Simba Sports Club kulingana na kiwango cha leo tumeridhika pakubwa.
Umesema si matokeo ambayo mmeridhika nayo, umesema si matokeo sahihi, lakini inabidi mkubali sare ya 1-1. Lakini niambie, kwa namna ambavyo matokeo mmeyapata, kuna kitu kimeenda kupungua katika harakati za kuwania taji la ligi kuu soka Tanzania bara, ama unaona bado matumaini yapo?
Ngoma bado mbichi. Hii ni mechi ya 13 kwa mnyama, bado tuna mechi 17 mbele. Manake ni kwamba bado tunayo nafasi kubwa, yaani tulikotoka na tunakoenda ndiyo mbali zaidi. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kufanya vizuri katika michezo inayokuja, na kwa namna ambavyo timu yetu imeimarika kwa siku za hivi karibuni, inatupa matumaini ya kufanya vizuri katika michezo 17 ambayo imepita. Hii ya leo imepita, tunaichukua alama moja, tunakwenda kuangalia mchezo unaokuja. Bahati mbaya ama nzuri, muda wa kujiuliza sana haupo, ni gap la siku mbili pekee. Umemaliza leo, manake una kesho tarehe 10, tarehe 11, tarehe 12 una mechi nyingine dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo hii tunaachana nayo, tunaangalia zaidi tunakwenda kunufaika vipi na Geita Gold kwa maana ya kuchukua alama tatu.
Umekuwa mwiba sana mgumu kuwafunga Azam FC kwa nyakati za hivi karibuni.
Ya, ni kutokana na namna ambavyo anacheza mechi inakuwa ngumu, na si mwiba, ni msimu uliopita na msimu huu ndio ambao hatujapata matokeo ya alama tatu mbele ya Azam FC. Kwa hiyo bado tunatafuta namna gani tunaweza kunufaika kwa maana ya kupata alama tatu, na kulingana na ubora wa kikosi chetu.
Tambua hilo kwamba wanacheza na timu aina gani, na ndio maana filimbi ya kwanza tu ya mwamuzi mlinda mlango wao akaanza kuanguka na kupoteza muda. Hiyo peke yake inakupa ishara ya kwamba hawa watu wanawaogopa hawa wanaopinza wanao. Na sisi kwetu Azam FC ni katimu kadogo mno, ni katimu dhaifu sana kwetu sisi Simba Sports Club. Kwa lugha ya kitaalam unaweza kawaita underdog, na ndio maana unaweza kuona approach yao waliokuja nayo hii leo, kuanzia dakika ya kwanza kipa wao muda wote anakaa chini kama na bawasiri, jumlisha wachezaji wengine na ambavyo walikuwa wanacheza. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa namna gani hawa watu wanaiogopa Simba Sports Club. Ni vile tu na sisi hatukuweza kutumia baadhi ya nafasi ambazo tumezipata, lakini yote kwa yote Simba Sports Club tunaridhika na maendeleo ya timu yetu.
Ahmed, wakati mchezo unaendelea dakika za mwishoni kulikuwa kuna bato ambayo ilikuwa bato aina yake ya uwanjani mpaka nje ya uwanja mpaka makocha wasaidizi wakapata kadi nyekundu. Pressure ya mechi, joto la matokeo, ama ilikuwaje kwa mtazamo wako?
Sina hakika sana kwa sababu nilikuwa mbali jukwani, lakini ninachohisi ni kwamba walimu wa Azam walikuwa wana provoke walimu wa Simba. Najua walimu wa Azam wengi wadogo wadogo bado hawana exposure kubwa kama yes, kama waliokuwa nayo Benchika. Sasa wakati wanaongoza bao moja vile, nadhani kuna maneno ya shombo walikuwa wanayaongeongea, na baada ya kusawazisha walimu wetu wakaenda kuuliza kiko wapi, na kama ilikuwa nataka kutokea vurugu vurugu fulani pale, lakini nashukuru ustaarabu umetokea, na mwisho wa siku football ni fair play. Hasira zinakuwepo na pressure inakuwepo, lakini misingi halisi ya kifootball ni fair play, na nadhani yale yote yameishia pale pale. Sidhani kama kuna kitu too personal ambacho kinaweza kuendelea. Huo ndio mpira wa miguu. Joto linapopanda lazima kunakuwa kuna majibizano hapa na pale, lakini baada ya filimbi ya mwisho wa mwamuzi, kila mtu pressure inarudi bana, fair fair, goma limeishia pale. Sisi hatutafsiriwi na timu za Tanzania, sisi tunatafsiriwa na timu ambazo tunashindana nazo kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo ambaye atakwenda kutupa tafsiri ya kuimarika kwa timu yetu pengine itakuwa ni ASEC Mimosas pamoja na mechi yetu ya mwisho ya Jwaneng Galaxy. Huku kwingine tunacheza tu kwa sababu ndio hivyo ligi na nini, lakini hawatupi ile tafsiri ambayo umeizungumzia hapo.